Inasema hapa
Joshua, the servant of Moses.
Yoshua mtumishi wa Musa.
I will not open up this key a lot.
Sitafungua hii sana.
Maybe when we grow up a bit, I'm going to open it later.
Labda wakati tukikomaa zaidi nitafungua.
Hallelujah.
Amen.
When God allows, not when we grow up, because we are grown up. When God allows.
Wakati Mungu ataruhusu.
Hallelujah.
Amen.
So the Bible says, according to the laws and everything that Moses was telling you,
Biblia inasema kulingana na sheria, kila kitu ambacho Musa alikuwa anakwambia, nakwambia kwamba uwe hodari na shujaa
I'm telling you, be courageous and strong to observe all the law and all the instruction that Moses told you to do or to go through.
kutimiza sheria yote na maelekezo yote Musa aliyokuambia kuyatenda,
And you should not turn to go left or right.
na usigeuke kwenda kushoto au kulia,
And you have to go through that.
na utapitia hiyo, na ukiendelea hiyo sheria
If you continue, it said that law should be in your mind and in your tongue.
itakuwa katika akili zako na katika ulimi wako, haitaondoka kwenye ulimi wako.
It should never depart from your tongue. Hello, are we together till there?
Amen.
So the law of Moses should not depart from your mind, should not depart from your tongue.
Kwa hiyo sheria ya Musa haipaswi kutoka kwenye ufahamu wako, haipaswi kutoka kwenye ulimi wako.
So when these people were sent to spy the land,
Wao watu walipotumwa kupeleleza mji, wakaenda kupeleleza mji,
they went to spy the land together with the law,
wameenda kupeleleza pamoja na sheria
together with all the instruction of Moses.
na mainstruction yote ya Musa,
Because they stayed together very close to Moses,
kwa sababu walikaa pamoja na Musa muda mrefu, walijua jinsi ya kuongea, walijua jinsi gani ya kujibia kwenye hali.
they knew how to talk. They knew how to respond to the situation. The same way situations are coming to you.
Ndio hiyo hiyo hali moja situation inakuja kwako.
Let me ask you a question.
Acha nikuulize swali.
Are you responding because of your intellectual capacity or according to the word of God?
Je, unajibia kulingana na intelligence yako ya akili yako?
Hallelujah. Are you responding because your mother is the one who told you to respond like that?
Hallelujah. Unajibia kulingana na jinsi mama yako ndio alikuambia uwe unajibia hivyo?
So after them spying the land, only two people were able to capture the language of Moses and the language of God.
Kwa baada ya wao kupeleleza mji, watu wawili tu walikuwa tayari kuchukua ile lange au lugha ya Musa.
Whenever situations are happening in our lives,
Wakati tatizo linapokuja kwenye maisha yetu,
most of the time we are responding like people of this world.
wakati mwingi tunajibu kama watu wa dunia hii,
Because that is where we are used to.
kwa sababu ndiko mahali tunazoea kuwa, kwa sababu ndiko mahali tunazoea kuchukua muda wetu.
Because there is where we are spending time with. But the Bible tells me this.
Lakini Biblia inaniambia hivi, wewe hauko wa dunia hii, wewe ni mpitaji katika dunia hii.
You are not of this world, but you are just passing by in this world. So whenever I respond to a situation, I'm not supposed to respond according to the people of this world.
Wakati mimi najibia situation yoyote, sitajibia kama mtu wa dunia hii,
But I'm supposed to respond as a child of the kingdom of God.
napaswa kujibia kama mwana wa ufalme.
So how do the children of the kingdom respond?
Namna gani wana wa ufalme wanajibia?
Hallelujah.
Amen.
How do the children of the kingdom respond?
Wana wa ufalme wanajibiaga namna gani?
I know the God who took us from the land of captivity.
Ninajua Mungu aliyetutoa Misri anaweza kutoa katika hii shida.
He can still save me from this kind of problem. That is how the children of the kingdom respond.
Hivyo ndivyo wana wa ufalme wanajibiaga, ndio wana wa Mungu wanavyojibiaga.
That is how the children of God respond. The Bible is clear that we are not of this world.
Biblia iko wazi kwamba hatuko wa dunia hii, sisi ni wa ufalme wa Mungu.
We are of the kingdom of God. And he even told them, when you are praying, oh, pray this, our heavenly Father.
Na akawaambia, wakati mnaomba muombe hivi: Baba uliye mbinguni.
So if your Father is in heaven, how come you are responding according to the people of this world?
Kama baba yako yuko mbinguni, namna gani unaweza ukajibia kama watu wa dunia hii?
Hey.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So whenever you are responding anything, it tells me you are deriving that information from somewhere.
Kama unajibia kitu chochote, ina maana inaniambia kwamba hiyo information yako unaitoa nafasi fulani.
Your language
Lugha yako inaniambia kwamba
tells me that you are responding from TikTok.
unajibia hiyo kutokana na TikTok.
Your language tells me that you are responding from Facebook.
Inaniambia unajibia kutokana na Facebook.
Your language tells me that you are responding from school, from university.
Inaniambia kwamba unajibia kutokana na masomo.
But Joshua is being told,
Lakini Yoshua kaambiwa,
you should be courageous and strong to observe,
inabidi uwe hodari na shujaa kuangalia,
and to do according to the law, according to the law of Moses.
na kutenda kulingana na sheria, kulingana na sheria ya Musa.
So if I'm responding today, somebody is coming to fight me.
Na akasema hivi,
If I'm responding today, If I'm responding today, I'm supposed to be responding according to the way Jesus Christ was responding.
na ndio maana Kama najibia leo, ninatakiwa kujibia Kulingana na jinsi Yesu Kristo alikuwa anajibia.
Because that is my master.
Ndio jinsi Bwana wangu, ndiye sheria yangu.
Because that is my Lord. But if they fight you, my friend, you are going to say, they think because I'm a Christian I cannot fight.
Lakini wakikupiganisha, utasema
I'm capable also, I can fight.
Wanawaza kwa sababu mimi ni Mkristo siwezi kupigana.
Why is he insulting me?
Niko capable. Kwa nini wananitukana?
Oh, can Jesus help us, please? Hallelujah.
Tusaidie.
Hallelujah. So whenever a problem happens in your life,
Kama tatizo inatokea maisha yako,
you are not supposed to respond as Papa responded.
Haupaswi kujibia kama jinsi baba yako anajibia.
Hallelujah.
Amen.
You are supposed to say, "I am a child of God."
Unapaswa kusema mimi ni mwana wa Mungu.
What does the Bible say?
Namna gani Biblia inasema?
What does my Bible tells me?
Biblia yangu inaniambia nini?
He told him that you should keep that law in your tongue and in your mind.
Inasema kwamba utaweka sheria hiyo katika ulimi wako na katika ufahamu wako.
Tongue, mind, tongue, mind. Hallelujah. What you think is what you become.
Vile unavyowaza ndivyo unavyokuwa.
So what are you thinking most of your time?
Unawaza nini?
So after this work, we are going to buy a villa. After this one,
Baada ya hii kazi tutanunua villa.
You are always thinking about yourself.
Unawaza kuhusu wewe peke yako.
Hallelujah. Let's read in the book of Psalm chapter 1 verse 1. What does it say? 1:1.
Tusome Zaburi 1:1.
Hallelujah.
Amen.
I will not read so many scriptures. I wrote a lot of things. If it was on Monday, I would have gone little by little. But today is Saturday. I want to take it a little bit fast.
Chukua muda mwingi kwa sababu leo ni samedi.
Psalm 1:1.
1:1 Biblia inasema.
Wait, wait, let's go together. Hallelujah.
Amen.
I have my English Bible as well. Where are you, Psalms? Psalm, where are you? Okay. Okay. So, let's go.
Heri mtu yule asiyekwenda
Blessed is the man that walketh not
katika sheria la wasio haki,
in the counsel of the ungodly,
wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa,
nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. Continue, please.
Bali sheria ya Bwana
But his delight is in the law of God.
ndiyo impendezayo.
Hey.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
But the law of God.
Sheria ya Bwana.
What is the law of God?
Sheria ya Bwana ni gani?
What is the law of God?
Sheria ya Bwana ni nini?
Let me tell you something.
Acha nikuambie kitu.
All the prophets,
Manabii wote
they were talking about Jesus Christ or the coming of Jesus Christ.
Walikuja walikuwa wanamsemea kuhusu kuja kwa Yesu, kwa kumsemea Yesu.
So now, if they were talking about Jesus Christ,
Kama walikuwa wanasema kuhusu Yesu,
whenever Jesus Christ is talking,
wakati Yesu alikuwa anasema,
when Jesus Christ is talking,